Pata kura. John Nyaga amepata kura tatu katika eneo la Homa Bay. Nitazidi kukuletea matokeo zaidi kutoka uchaguzi wa urais ambao umefanyika hii leo. Na sasa Robert Wanyonyi pia yuko katika kaunti ya Kakamega, amekuwa akifuatilia kaunti ya Kakamega, kaunti ya Bungoma. Sasa hivi atueleze mengi zaidi kuhusu kinachoendelea, kisha tutarudi hapa nipate kukueleza mengi zaidi. Wanyonyi, je, kura zimeanza kuhesabiwa katika eneo ambako uko kwa sasa na wenyeji wameridhika na jinsi shughuli imefanyika?
Naam, asante sana mwenzangu Zubeda ukiwa ange katika makao makuu. Bila shaka hapa tuko katika kaunti ya Bungoma ambapo ni kituo kikubwa sana cha Moi Primary ambapo kura zimepigwa kukamilika mwendo wa saa 11 baada ya kuanza kwa wakati saa 12 asubuhi, na hivi sasa ni kwamba zoezi la kuhesabu kura linaendelea. Kando ukiangalia labda huko utaona kwamba katika madarasa pale kuna wale maafisa wa chama wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini wanaendelea na zoezi la kuhesabu kura, huku pia wananchi wakifika hapa wakifuatilia kwa makini kabisa maejendi na vilevile wale ambao wanachunguza tu kuangalia kwamba mambo yanaenda kivipi. Hali ya anga imekuwa mzuri na kwa ujumla ni kwamba watu wengi sana wamejitokeza katika kushiriki katika zoezi hili katika kaunti ya Bungoma, huku kukiwa na visa vichache sana vya utovu wa usalama, manake maafisa wa usalama wamefanya kazi yao vilivyo, na mpaka sasa ni kwamba matokeo yanatarajiwa kuanza kuingia wakati wowote kutokea sasa. Bila shaka tutazidi kuwa hapa na kuwaletea mengi kutoka katika eneo hili la Bungoma na vitongoji vyake wakati matokeo yatakapozidi kuingia katika eneo hili. Kwako Zubeda.
Naam, shukran sana Robert Wanyonyi ukiwa maeneo hayo ukituarifu na kile ambacho kinaendelea. Na mtazamaji, bado hapa katika KTN News tunazidi kukuletea mengi zaidi katika kaunti ya Busia. Tunapoangalia kaunti ya Bomet, kura bado zinahesabiwa katika maeneo hayo, na katika kaunti ya Busia kufikia sasa Raila Odinga yuko na kura 117, na tunapoangalia Raila Odinga yuko na kura 117, Uhuru Kenyatta kura 65. Tunakupatia matokeo haya, lakini kando pale kwenye runinga yako unaona kuwa kura zinahesabiwa katika kaunti ya Bomet kufikia sasa. Wanahabari wetu watakuwa wakitueleza hali iko vipi katika kaunti ya Bungoma. Raila Odinga yuko na kura 77 kufikia sasa, Uhuru Kenyatta yuko na kura 51, Michael Wainaina yuko na kura moja, John Nyaga yuko na kura moja. Hao wengine bado hawajapokea kura zozote katika kaunti ya Bungoma. Mtazamaji, tunazidi kukuletea matokeo zaidi kadri yanavyotolewa na IEBC. Kaunti ya Trans Nzoia kura bado zinahesabiwa kufikia sasa hakuna matokeo ambayo yametolewa. Katika kaunti ya West Pokot kufikia sasa Uhuru Kenyatta yuko na takriban kura 3497 katika kaunti ya West Pokot, na Raila Odinga yuko na kura 1689 kufikia sasa katika kaunti ya West Pokot. John Nyaga yuko na kura 15, Ekuru Aukot yuko na kura 12, Michael Wainaina yuko na kura 5, Mohamed Abduba Dida yuko na kura 4, Jirongo Cyrus yuko na kura 3 na Japheth Kaluyu yuko na kura 3 katika kaunti ya West Pokot. Mtazamaji, tunazidi kukuletea matukio ya hivi punde kuhusiana na kinyang'anyiro cha urais. Sijui iwapo nilikutajia kaunti ya Samburu kufikia sasa Raila Odinga yuko na kura 300 na Uhuru Kenyatta yuko na kura 256 katika kaunti ya Samburu. Bado tunaendelea kuangazia matokeo ambayo yanamiminika hivi sasa, matokeo ya hivi punde kwenye kinyang'anyiro cha urais katika kaunti ya Embu. Uhuru Kenyatta yuko na kura 176 na Ekuru Aukot kura moja, Raila Odinga kura moja katika kaunti ya Embu. Hao wengine bado hawajapokea matokeo yoyote kufikia sasa kwenye kinyang'anyiro cha urais ambacho kimefanyika hii leo. Na tukiingia katika kaunti ya Narok, Uhuru Kenyatta yuko na kura 652 kufikia sasa katika kaunti ya Narok. Raila Odinga yuko na kura 425, 27.
Kunradhi, kufikia sasa Joe Nyagah kura mbili na hao wengine bado hawajapokea kura zozote katika kaunti ya Narok. Ni hesabu ambazo bado zinaendelea. Katika kaunti ya Uasin Gishu, Uhuru Kenyatta yuko na kura 396 kufikia sasa. Raila Odinga yuko na kura 52 kufikia sasa. Hao wengine bado hawajapata kura hata moja katika kaunti ya Uasin Gishu. Mtazamaji, ni matokeo ya hivi punde ambayo yanazidi kumiminika kuambatana na uchaguzi ambao umefanyika hii leo katika kinyang'anyiro cha urais. Tuingie sasa katika kaunti ya Kakamega. Raila Odinga yuko na kura 249 kwenye kinyang'anyiro cha urais katika kaunti ya Kakamega. Uhuru Kenyatta yuko na kura 14 kufikia sasa. Ekuru Aukot kura moja, Joe Nyagah kura moja. Hao wengine bado hawajapokea kura yoyote katika kaunti ya Kakamega kufikia sasa. Ni matokeo ya hivi punde kuhusiana na kinyang'anyiro cha urais ambayo yanatolewa moja kwa moja na tume ya IEBC. Mtazamaji, kuhusiana na kinyang'anyiro ambacho kimefanyika hii leo, kura ambazo zinahesabiwa katika ukanda wa Afrika Mashariki pia, na tunazidi kufuatilia hesabu ambazo zinafanyika, na pia wanahabari wetu wamekita kambi katika sehemu mbalimbali kukuletea taarifa kuhusu kile ambacho kinajiri kwa hivi sasa, na pia kuna kura ambazo zinafanyika katika magereza na hesabu ambazo zinatolewa bado katika magereza humo nchini. Kwa arifu na kile ambacho kinaendelea kufikia sasa katika magereza ya humo nchini, katika kura ambayo imepigwa hii leo kufikia sasa, Uhuru Kenyatta yuko na kura 692 kutoka magerezani na Raila Odinga yuko na kura 615, ambapo ni unaona ni kinyang'anyiro cha sako kwa bako katika zile kura za wafungwa. Tofauti ni ndogo sana ikiangaliwa zile kura ambazo zimepigwa magerezani. Uhuru Kenyatta yuko na kura 692, Raila Odinga yuko na kura 615 kutoka magerezani. Nikusomee kaunti ya Kisumu kabla hatujaungana na mwanahabari wetu Robinson Okenye. Tunaona katika kaunti ya Kisumu Raila Odinga kwa sasa yuko na kura 514 kwa zile kura ambazo zimepigwa, na hakuna mwingine ambaye amepata hata kura moja katika kaunti ya Kisumu. Wote ni sufuri katika kaunti ya Kisumu. Raila Odinga tu ndiye amepata kura asilimia 100 ya kura ambazo zimepigwa kufikia sasa katika kaunti ya Kisumu. Robinson Okenye anafuatilia kura ambazo zinapigwa na zinahesabiwa kwa hivi sasa. Atuarifu mengi zaidi kuhusu kinachoendelea katika maeneo aliko, kisha tutarejea niwapate kukuarifu na matokeo zaidi hasa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Robinson, ni nini ambacho kinaendelea katika maeneo ambako uko kwa sasa?
Na Zubeida, niko katika mji wa Narok na niko katika kituo cha kupiga kura cha St. Peters, na huku kufikia mida ya saa 11 walikuwa shafunga na wakaanza kuhesabu kura, na pengine ni kuonyeshe nyuma yangu hapa kuna kura zinahesabiwa katika moja ya chumba kimoja hapa ambacho wanaendelea kuhesabu kura, na nakumbuka ulitaja kura ambazo Raila Odinga amepata katika kaunti ya Narok, kura ambazo Uhuru amepata katika kaunti hii ya Narok. Na mapema tulipata kuzungumza na watu kutoka kwa kaunti hii na wamesema wamefurahishwa na jinsi ambavyo zoezi la kupiga kura limefanywa mwaka huu, na wengi wameridhishwa na jinsi muda ulivyozingatiwa na jinsi walivyojitokeza na usalama ulivyowekwa katika kaunti hii. Kumbuka hiki ni kituo kimoja tu kati ya vile vituo 750 ambavyo kura ilikuwa inapigwa katika vituo hivyo, na baadaye tutakuwa tukijiunga na kile kituo rasmi ambacho kinatoa matangazo ya zile kura zote ambazo zimepigwa katika kaunti ya Narok. Kumbuka asubuhi tulikuwa katika Kilgoris, tukapata kuzungumza na governor, tukapata kuzungumza na wale wapinzani wake, na wote wamesema kwamba katika wakati wa uchaguzi ni bora kila mtu adumishe usalama, na ndio maana katika kaunti hii usalama umeimarishwa kweli kweli. Kwako Zubeida.
Naam, shukran sana Robinson, ukiwa unatuletea matangazo hayo kutoka Narok. Mtazamaji, pia tunakuletea picha Za hesabu ya kura katika kaunti ya Bomet. Kwa hivyo ni endelea tu kutegea hapa ambapo tutakuletea taarifa za hivi punde pindi zinapochipuka kuhusiana na kinyang'anyiro cha urais, ambapo katika kaunti ya Meru kufikia sasa Uhuru Kenyatta amepata takriban kura 114 kufikia sasa katika kura zilizopigwa katika kaunti ya Meru, na Raila Odinga amepata kura 2 peke yake katika kaunti ya Meru. Japheth Kaluyu amepata kura 1, Joe Nyaga amepata kura 1, hao wengine bado hawajapata kura yoyote kwenye kinyang'anyiro cha urais katika kaunti ya Meru. Tuingie katika eneo kaunti jirani ya Tharaka Nithi. Uhuru Kenyatta kufikia sasa yuko na kura 1486 kufikia sasa katika kaunti ya Tharaka Nithi. Raila Odinga yuko na kura 46 katika kaunti ya Tharaka Nithi. Cyrus Jirongo yuko na kura 2, Ekuru Aukot yuko na kura 1, Abduba Dida yuko na kura 1, Japheth Kaluyu yuko na kura 1 kufikia sasa katika kaunti ya Tharaka Nithi. Tunaendelea na matangazo zaidi tukiwa tunaangazia kaunti tofauti tofauti ambako kura tayari zimehesabiwa. Katika kaunti ya Nairobi bado hakuna matokeo ambayo yametolewa katika kinyang'anyiro cha urais. Kajiado kufikia sasa Raila Odinga yuko na kura 522 na Uhuru Kenyatta yuko na kura 285 kufikia sasa, na hao wengine bado hawajapata kura yoyote katika kaunti ya Kajiado kufikia sasa. Kuna wengi ambao walikuwa wakiuliza mambo ya Kilifi, Kwale hivi Lamu. Kufikia sasa katika kaunti ya Kwale Raila Odinga yumepata kura 13, Uhuru Kenyatta amepata kura 6 katika kaunti ya Kwale. Hao wengine bado hawajapata kura yoyote katika hesabu ya kura ya urais kufikia sasa. Kaunti ya Taita Taveta bado hakuna matokeo ambayo yameingia katika kinyang'anyiro cha urais. Kaunti ya Mombasa pia hakuna matokeo yoyote ambayo yameingia kwenye kura ya urais. Katika kaunti ya Kilifi bado hakuna matokeo ambayo yameingia katika kura ya urais, sawa na kaunti ya Taita Taveta na kaunti ya Lamu. Bado matokeo, bado hesabu zinaendelea katika maeneo hayo yote ya pwani, hakuna kura ambazo zimeingia kufikia sasa. Tunazidi kufuatilia na tutakueleza pindi zitakapoingia. Katika kaunti ya Migori, Raila Odinga yuko na kura 755, Uhuru Kenyatta yuko na kura 2 katika kaunti ya Migori. Ekuru Aukot na wengine bado hawajapata hesabu, hawajapata kura hata moja kwenye kinyang'anyiro kinachoendelea cha urais, kura ambayo inaendelea. Na mtazamaji, katika kuangalia zile hesabu za urais, tunaona kufikia sasa Rais Uhuru Kenyatta yuko na kura ngapi kufikia sasa? Katika hesabu ya jumla tunaona Rais Uhuru Kenyatta yuko na kura 21,925 ya kura zilizohesabiwa kufikia sasa. Raila Odinga yuko na takriban kura 12,238 ya kura ambazo zimehesabiwa kufikia sasa. Kavinga yuko na kura 327 kufikia sasa, kura ambazo zimehesabiwa. Hivyo ndivyo wanavyofuatana kwenye kura na hesabu za kura ambazo zimefikia kufikia sasa. Tunamwona Mohamed Abduba Dida kufikia sasa, mtazamaji, amefaulu kupata kura 53. Joseph Nyaga amepata kura 51 kufikia sasa. Ekuru Aukot yuko na kura 40, Jirongo Cyrus yuko na kura 18, Michael Wainaina Mwaura yuko na kura 15. Kwa ujumla kote nchini ni matokeo ambayo yanaingia kufikia sasa kwa mpigo kutoka zile hesabu za kura ambazo zimefanyika kufikia sasa. Katika kaunti ya Homa Bay, Raila Odinga yuko na kura 1755 na Raila Odinga kaunti ya Homa Bay, Uhuru Kenyatta kunradhi, yuko na kura 5, Joe Nyaga kura 3 na hao wengine bado hawajapata kura yoyote kutoka kaunti ya Homa Bay. Tumehesabu kaunti ya Meru kufikia sasa na tutazidi kukueleza. Kaunti ya Laikipia kufikia sasa Uhuru Kenyatta yuko na kura 607 na tunapoangalia Raila Odinga yuko na kura 469 kufikia sasa. Mohamed Abduba Dida yuko na kura 3, Cyrus Jirongo yuko na kura 3, Joe Nyaga yuko na kura 3, Ekuru Aukot yuko na kura 2, Japheth Kaluyu yuko na kura 1 na Michael Wainaina hajapata kura yoyote katika kaunti ya Laikipia. Tukiangalia kaunti ya Isiolo kufikia sasa Raila Odinga yuko na kura 133, Uhuru Kenyatta ako na kura 14 katika kaunti ya Isiolo.
Na hao wengine wote hakuna yeyote aliyepata kura hata moja katika kaunti ya Isiolo. Tunapoangalia kaunti nyingine, tuangalie kaunti ya West Pokot. Uhuru Kenyatta kufikia sasa yuko na kura 3497 kufikia sasa. Raila Odinga yuko na kura 1689 kufikia sasa. Joe Nyaga yuko na kura 15, Ekuru Aukot yuko na kura 12, Michael Wainaina yuko na kura 5, Mohamed Abduba Dida yuko na kura 4, Cyrus Jirongo kura 3 na Japheth Kaluyu yuko na kura 3 katika kaunti ya West Pokot. Tunapoangalia kaunti nyingine katika hesabu ambazo zinaendelea, tumeangazia kaunti ya Marsabit ambapo tunaona Uhuru Kenyatta kufikia sasa amepata kura 391 na Uhuru Kenyatta 25 kura katika kaunti ya Marsabit, na Mohamed Abduba Dida kura 8, Joe Nyaga kura 1 na wengine bado hawajafaulu kupata kura yoyote katika kaunti ya Marsabit. Mtazamaji, ni papa hapa ambapo utapata takwimu na kura za hivi punde kuhusiana na kinyang'anyiro ambacho kinaendelea, kinyang'anyiro cha urais humu nchini ambacho kimetupiwa jicho la karibu na kila mmoja, mtazamaji akitaka kujua ni nani atakuwa rais wa tano wa humu nchini. Tunapoangalia kaunti ya Kericho, Uhuru Kenyatta kufikia sasa yuko na kura 1503 katika kaunti ya Kericho. Japheth Kaluyu yuko na kura 310, Raila Odinga yuko na kura 236, John Ekuru Aukot yuko na kura 3, Joseph Nyaga yuko na kura 2, Mohamed Abduba Dida yuko na kura 1, Michael Wainaina yuko na kura 1 na hao wengine bado hawajapokea matokeo yoyote ya kura. Tukiangalia kaunti ya Kitui kufikia sasa, Raila Odinga yuko na kura 576 kufikia sasa, Uhuru Kenyatta kura 47 kufikia sasa, Joe Nyaga yuko na kura 2, Mohamed Abduba Dida yuko na kura 1 kufikia sasa katika kaunti ya Kitui. Ni matokeo ya hivi punde kwenye kinyang'anyiro cha urais ambacho kimefanyika kaunti ya Trans Nzoia, bado hakuna matokeo ambayo yameingia. Tunapoangalia katika kaunti ya Busia, Raila Odinga yuko na kura 117. Tunapoangalia Uhuru Kenyatta yuko na kura 65 na hao wengine bado hawajapokea matokeo yoyote kwenye uchaguzi huo. Katika kaunti ya Mandera, Uhuru Kenyatta kufikia sasa kura 241 kufikia sasa, Raila Odinga kura 30 na Mohamed Abduba Dida kura 8, Michael Wainaina Mwaura kura 2 na hao wengine hawajapokea kura hata moja katika kaunti ya Mandera. Katika kaunti ya Kericho tumeangazia kura ambazo zimeingia. Kukuarifu tu katika kaunti ama nchi za mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika Kusini kufikia sasa hakuna matokeo ambayo yameingia. Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na Afrika Kusini tunaona bado kura zinahesabiwa katika maeneo hayo, na tutazidi kukuarifu na mengi zaidi kuambatana na kinyang'anyiro hiki ambacho kimepamba kasi humu nchini kufikia sasa. Na tunapo labda tupia jicho kile ambacho kinaendelea katika hesabu katika magereza, bado Rais Uhuru Kenyatta yuko na kura 692 kufikia sasa, na tukiangalia Raila Odinga katika magereza yuko na kura 615, Mohamed Abduba Dida kura 3, Ekuru Aukot kura